Aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na ahkamul janaiz, na tungaliko bado katika mlango kuhusiana na swala ya maiti. Na katika darsa iliyopita tulikuwa tukizungumzia katika kifungu cha 66 juu ya aliye bora kuwa imam katika kusalia maiti. Kwa hakika ni mas'alatun ikhtilafi, ni katika masala ya ikhtilafu kuhusu nani aliye mbora kwamba awe imam kumsalia maiti. Wapo wanaoona aliye mbora ni jamaa yake wa nasabu, yule aliyemkaribia zaidi kwa nasabu ndiyo asimame zaidi yeye mbele kumsalia mtu wake. Na Al-Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani katika kitabu chake hichi yeye ametilia nguvu zaidi yule amiri almu'minina au liwali au yoyote mkuu wa Kiislamu, kama kwa mfano kadhi. Albani ameona kwamba yeye ndiyo amekuwa bora zaidi kusalia kuliko mtu wake yule maiti, kwa dalili ya hadithi ambayo tumeitaja katika darasa iliyopita. Naipitia kwa mukhtasari sana kwa sababu tupate kuunganisha hayo maneno na maneno yajayo mbele. Dalili aliyotoa Albani ni kwamba kwanza anasema walwaliyu, na yule liwali, au naibuhu, au naibu wake, ahaqu bil imamati fiha min alwali. Anasema Albani ya kwamba naibu au liwali mwenyewe wana haki zaidi kusimama kuwa ni maimamu katika kusalia jeneza kuliko yule wali wa yule mtu aliyekufa. Dalili aliyotoa Albani ni hadithi Abi Hazim qala, ni kutokana na hadithi Abi Hazim amesema inni la shahidun yawma mata al-Hasan ibn Ali, anasema mimi nilikuwa ni shahidi, nilikuwepo siku alipokufa Sayyiduna al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Anasema faraaitu al-Husaina, nikamuona ndugu yake Sayyiduna al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib yaqulu li Sa'id ibn al-As, anasema kumwambia bwana Sa'id ibn al-As ambaye bwana huyu alikuwa ni liwali au amiri al-mu'minin pale Madina wakati huo au katika mji huo. Anasema wayut'inu fi unuqihi wa yaqulu, alikuwa akimchochachocha kumsukuma katika shingo yake na huku anamwambia taqaddam, tangulia wewe usoni ukaswalishe amiri al-mu'minin, mimi ndugu yangu aliyokufa huyo. Falaula annaha sunnatun, na laitani kama jambo hili la kukutanguliza wewe kwamba si sunna, ma qaddamtuka, mimi nisingali kutanguliza wewe usoni. Wa Sa'idun amirun ala almadinati yawma idhin, na huyu Sa'id ibn al-Asi alikuwa ni amiri wa Madina wakati huo. Wakana bainahum shay, anasema Albani ya kwamba baina yao kulikuwa na kidogo kitu, palifanyika makosa ya kibinadamu, wakawa ndani yake pana kitu maalum. Lakini Sayyidina al-Husayn kwa sababu ya kuhifadhi mafunzo ya Mtume hakujali kile kitu kilichopo baina yao, akamwambia Saidi, wewe ndiye utakayeswalisha maiti ya kaka yangu. Dalili hii ndiyo aliyoiegemea zaidi Muhammad Nasiruddin Al-Albani kuliko dalili nyingine. Hadithi hiyo akhrajahu al-Hakim wal-Baihaqi wa zada fi akhirih, na akazidisha Baihaqi katika mwishoni mwake hadithi hiyo kama tulivyoona katika darsa iliyopita. Faqala Abu Huraira, basi alisema Abu Huraira kuwaambia wale walipokuwa wanafanya kuteta jambo lile, yule Sayyidina al-Husayn anamtanguliza Said ibn al-Asi na Said ibn al-Asi anasita kwenda, anamuona yule al-Husaini ndiyo amestahiki zaidi kusalia maiti ya nduguye. Basi Abu Huraira alipoona kwamba watu wanashindania, akasema atunafisuna ala ibni nabiyikum, mnashindania juu ya mtoto huyu wa mtume wenu, si mwanawe kumzaa bali ni mjukuu, lakini anachukua nafasi hiyo vile vile mjukuu. Biturbatin tudfinunahu fiha, kwa sababu ya udongo ambao nyinyi sasa hivi mnakwenda kumfukia, mnashindania nini hapa sasa hivi? Mnachelewa bure. Waqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, na ilhali mimi nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, man ahabbahuma faqad ahabbani, mwenye kuwapenda wawili hawa, yani wajukuu zake mtume, hakika amenipenda mimi. Wa man abghadahuma faqad abghadani, na yule ambaye mwenye kunibughudhi mimi, mwenye kuwabughudhi wao, basi amenibughudhi mimi vile vile. Ikawa Abu Huraira anasisitiza kwamba wasigombane pale, wasizozane, bali mmoja aliyepewa nafasi ya kusalisha asalishe. Wa akhrajahu Ahmad aidan, na akaitoa hadithi hiyo vile vile Ahmad kwenye sahifa nambari kadhaa, bihadhihi ziyadati, kwa ziada hii ya maneno ya Abu Huraira. Walakinahu, lakini yeye Ahmad lam yasuq qissata taqdimi Sa'd lis-salati, hajakichunga kukieleza kile kisa cha kutangulizwa Saidi kwa ajili ya kuswali. Wa inma ashara ilaiha, isipokuwa hakukitaja kisa kile ila aliashiria tu kwenye kisa hicho, biqaulihi, pale aliposema fadhakara alqissa, basi akakitaja kile kisa, kwa maana kisa kipo lakini yeye hakukitaja ila aliashiria. Thumma qala al-Hakim, kisha akasema Imamu Hakim baada ya kuitaja hadithi hii akasema sahihul isnadi, ni hadithi yenye mategemezi yaliyo sahihi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaiwafiq al-Imamu adh-Dhahabi. Wal hadithu awradahu al-Haythami, na Hadithi hii hii ameileta vile vile Imamu al-Haythami fil Majma'i, ndani ya kitabu chake alichokiita Al-Majma' katika sahifa nambari kadha, bitamamihi, amekileta kisa hichi kwa ukamilifu wake, maa ziyadati, pamoja na maneno mengine yaliyozidi. Thumma qala, kisha akasema rawahu Tabarani. Hadithi hiyo pia ameisimulia Imamu Tabarani fil Kabir wal Bazzaru, na hata Imamu al-Bazzaru vile vile ameitaja hadithi hiyo. Warijaluhu muwaththaquna, na watu wake ni watu ambao wenye kutegemewa, ni watu madhubuti au ni watu wa kweli kabisa. Waazzahu al-Hafidh fi talkhisi, na akaipa nguvu sana hadithi hii Imam Hafidh kwenye kitabu chake cha Talkhis kwenye sahifa nambari kadha, ilaihima, kwa kutegemeza na hayo mapokezi ya Imamu al-Haythami pamoja na Tabarani, maqrunan ma'a al-Baihaqi, pamoja na kumfunganisha na Imamu Baihaqi. Waqala, na akasema baada ya hapo yeye Hafidh akasema fihi Salim ibn Abi Hafsata, katika hadithi hii miongoni mwa wale walioitaja yumo mtu mmoja anaitwa Salim ibn Abi Hafsa ambaye yeye ni mtu dhaifu. Lakin rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, lakini pamoja na kuwepo mtu huyo dhaifu, hadithi hiyo hiyo waliisimulia tena vile vile Imamu an-Nasa'i na Ibn Majah min wajhin akhara, katika sura nyingine ya hadithi, an Abi Hazim. Sura hiyo ni kutokana na Abi Hazim, ikaletwa hadithi binahwihi, mfano kama hiyo. Kwa hivyo udhaifu wake imekuwa si udhaifu wa kutizama sana, kwa sababu imekuja katika riwaya nyingine ikawa ni nyingi riwaya hizo. Waqala Ibn al-Mundhir, na akasema Ibn al-Mundhir fil Awsat, ndani ya kitabu cha Awsat, laisa fil babi a'la minhu, hakuna kitu kitukufu katika mlango mzima huu wa kwamba ni nani bora zaidi kusalia maiti baina ya yule liwali au amiri almu'minina na walii wa mtu yule. Anasema hakuna kitu kitukufu zaidi kutazamwa kama hichi. Lianna janazata al-Hasani, kwa sababu jeneza ya Sayyidina al-Hasan hadaraha jama'atun kathiratun, walihudhuria jeneza lake kusalia kikundi kikubwa sana, mina sahaba, cha masahaba wa ghairihim, na wengineo. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilitokezea kweli lile, na mwenyewe Husaini ndugu mtu alikuwepo pale na akampisha Saidi ibn al-As. Ni jambo ambalo wanalijua watu wote. Sasa hapa pana maneno anayazungumza Albani ili kutilia nguvu mategemezi haya kwamba Amiri al-Mu'minin ana nafasi zaidi ya kupewa kusalia jeneza kuliko mtu aliyemhusu maiti yule. Na halafu huku mbele zitakuja dalili. Albani amefanya vizuri kwamba ametaja mategemezi ya wale wanaotegemea ya kwamba ni bora zaidi kusalia jamaa yake awe ndo imamu. Akataja mategemezi yale, halafu akayavunja kibingwa kwa kiusuli. Lakini mategemezi yapo na watu wengine wapo wanaoona bora zaidi kwamba asimame mtu wake maiti. Bila shaka wapo watu ambao wana dalili zao za kutosha, na dalili ziko kwenye Qur'ani na kwenye hadithi vile vile, na inshallah tutazitaja dalili hizo. Hapa pana maneno Albani anasema ili kutilia nguvu hadithi hiyo. Anasema qultu, mimi hapa nimesema hadha kalamul hafidhi, haya ni maneno ya Imam Hafidh, wa fi ba'dhihi nadharun, na katika baadhi yake maneno hayo panataka kutizamwa. Tarahu fil hashia, kama utavyoona katika uchambuzi wa hashia. Lakini na yeye anaeleza hivi, wadhalika min wajhaini, maneno haya yanataka kutupiwa macho yatizamwe kwa sababu ya sura mbili zilizopo. Al-awwal, sura ya mwanzo, itlaquhu dha'fi ala ibn Abi Hafsa, kuachia jambo la udhaifu juu ya huyu anayeambiwa kwamba yupo hapa mtu mmoja anayeitwa Salim ibn Abi Hafsa.
ambaye amesema msemaji ya kwamba huyo mtu ni dhaifu. Hafidh amesema hivyo kwenye kitabu chake Talkhis. Sasa anasema Albani kumwachia udhaifu huyu Ibn Abi Hafsa kama alivyosema yeye Hafidh, yunafi, itakuwa anakanusha mwenyewe ma qalahu, yale aliyoyasema yeye mwenyewe, fi tarjumatihi, wakati anatoa tarajuma yake kuhusu mtu huyu Ibn Abi Hafsa min at-Taqribi, katika kitabu chake alichokiita Taqrib. Alisemaje yeye Hafidh ambaye anasema mtu ni dhaifu? Alisema kwamba huyu Ibn Abi Hafsa saduqun, ni mtu mkweli. Hapa sasa anataja kwamba ni dhaifu kwenye kitabu chake fulani. Albani jinsi alikuwa hodari sana, amepitia vitabu vingi sana vya hadithi, halafu yeye ni mwana usuli mpevu kweli kweli katika fani ya hadithi. Albani katika wanavyuoni ambao wapo sasa duniani ni mwanachuoni wa kutegemewa sana katika fani ya mustalah alhadith sana, kwa sababu hakutizama pahala pamoja tu, ameranda sana. Ubinadamu upo, hakuna pahala kwamba hapana makosa, bila shaka pako pahala na makosa na kwa nayo vile vile, maana binadamu hakuna ukamilifu kwa binadamu, lakini ni mwanachuoni ambaye kutegemewa sana katika fani ya hadithi. Amemgundua huyu Hafidh ya kwamba amemtaja huyu Ibn Abi Hafsa kwamba ni mtu dhaifu katika hadithi hii, yeye yumo, lakini akasema yeye Hafidhi akaja akasema kwenye kitabu chake cha Takribu, huyu bwana Ibn Abi Hafsa saduqun, ni mtu mkweli, halafu lakini akalikomende, ila isipokuwa pamoja na ukweli wake, annahu shi'iyun ghalun, kwamba lakini yeye ni mshia wa kweli kweli. Kwa hivyo itakuwa anabainisha kwamba itakuwa ana base zaidi katika madhehebu yake ya kishia sana katika jambo analosema. Sasa Albani anasema ikiwa yeye ni mshia na halafu jambo lenyewe ni Husaini ndiye aliyempisha yule Said ibn al-Asi, basi ina maana kwamba pale hakutumia ushia wake. Kama angetumia ushia wake pale angeleta vijineno neno pale pengine, lakini madhali yeye ni mmoja katika wapokezi wa hadithi ile, basi Albani anasema hivi, fa idha kana saduqan, atapokuwa huyu Ibn Abi Hafsa anayeambiwa ni mtu dhaifu katika hadithi hii ya jambo la kumpisha Sayyidina al-Husayn Said ibn al-As asalie maiti ya kaka yake Sayyidina al-Hasan, ili kuonyesha kwamba yule gavana au amiri al-mu'minina ni bora zaidi kusimama kusalia jeneza kuliko mtu jamaa yake. Albani anasema fa idha kana saduqan, atapokuwa mtu wenyewe amethibitisha huyo huyo aliyosema ni dhaifu akamtaja kuwa ni mkweli, basi fahadithuhu hasanun. Kwa upande wa mambo ya kiusuli hadithi yake itakuwa ni nzuri kimategemezi, ala aqalli darajati, juu ya uchache wa kupewa daraja hadithi hiyo, basi bora na iambiwe hasanun, isiambiwe hadithi ni dhaifu, kwa sababu yeye mwenyewe alomtaja mtu dhaifu amekwisha taja kwenye kitabu chengine. Alipokuwa anamzungumza huyu Ibn Abi Hafsa alisema saduqun, ni mtu mkweli. Basi angalau Albani anasema angalau hadithi yake iambiwe masnadi yake ni hasan ala aqalli darajat, juu ya kuipunguzia daraja. Manake kama unataka kuiangusha hadithi yake useme angalau hadithun hasanun, usiseme dhaifu moja kwa moja, kwa sababu wewe mwenyewe ushasema kwamba ni mkweli mtu huyo katika kitabu kingine. Anasema tena Albani, wala yadhuruhu, wala haitamdhuru chochote, annahu shi'iyun, kwamba yeye atakuwa ni mshia. Hatutizami madhehebu yake, tunatizama namna gani ameitaja hadithi ili kuweka sawa mambo ya kidini. Hadithi ile kama itakuwa ni sahihi, hatumtizami tena yeye ni nani au alifanya nini, tutazama ile hadithi yenyewe namna ilivyo kweli wake. Anasema Albani, wala yadhuru, Wala haitadhuru kitu kwake yeye, annahu shi'iyun, kwamba yeye labda ni mtu wa Shia, kama tuqarraru fi ilmi almustalahi, kama inavyokubalika hivyo ndani ya ilmu ya mustalahi alhadithi ambayo yeye Albani ameiogelea vizuri mno. Anasema hivyo ndivyo inavyokubalika katika mustalahi alhadithi, mtu hatotizama yeye ni nani, kama ni Mu'tazila, kwamba yeye ni Shia, kwamba yeye ni Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba yeye alikuwa ni nani au alifanya nini. Madhali kaitaja hadithi ambayo imekuja katika njia nyingi, hadithi ni sahihi, hatutomtizama tena yule mtu yeye ni nani, tutatizama kwamba hadithi ile ina mastandi gani. Akisha akasema Albani, wa yuqawi hadithuhu hadha, na ikatilia nguvu hadithi yake hii huyo alioitaja bwana Ibn Abi Hafsa, anna al-Baihaqi, nguvu iliyopo ni hii ya kwamba Imamu Baihaqi akhrajahu fi riwayatin lahu, ameitaja katika riwaya yake yeye, min tariqi Ismail, katika njia nyingine ya bwana Ismaili ibn Rajai Az-Zabidi, qala, ambaye amesema akhbarani man shahida al-Hasana. Hapa kwenye kitabu imetiwa Husaina, itakuwa labda imekosekana na itakuwa ni chapa tu, basi tengeneza tia Hasan, kwa sababu aliyekufa ni Hasan wakati huo. Akhbarani man shahida al-Hasana, amenipa habari mimi yule aliyeshuhudia maiti ya Hasan ibn Ali hina mata, wakati alipokufa. Hapa anazungumzwa Hasan na sio Husain. Anasema fadhakara alhadith, akaitaja hadithi hiyo bwana Ismaili huyo biikhtisarin, kwa kuitaja kwa ufupi, wafihi, na ndani yake pamoja na ufupi wake uliomo, qaulul Husaina, kuna lile tamko alolitaja ndugu mtu Husain ni Saidi kumwambia bwana Saidi ibn al-As, alimwambiaje? Taqaddam, e bwana Said ibn al-As, nenda mbele ukaswalishe. Falaula annaha sunnatun, kwani hakika jambo hili laiti kama si sunna ya Mtume, basi mimi ma qaddamtuka, nisingeli kutanguliza wewe. Bila shaka ningechukua nafasi hii mimi, kwa sababu aliyekufa ni kaka yangu Hasan. Akisha akasema tena Albani, wa Ismailu hadha, na huyu Ismaili anatuelezea hii kwamba akhbarani man shahida al-Hasana, amenipa habari aliyeshuhudia mazishi ya Sayyidina al-Hasan. Huyu Ismaili wenyewe huyu thiqatun, ni mtu katika watu wa kutegemewa, mtu madhubuti, mtu wa kweli kabisa. Waqad tabaa Ibnu Abi Hafsata, na kwa hakika amlimfuata huyu Ibnu Abi Hafsa. Fahiya mutabaatun qawiyatun, kwa hivyo imekuwa ni mutabaa wenye nguvu. Ibnu Abi Hafsa ndivyo alivyotaja kwamba vile vile alisema Sayyidina al-Husaini kumwambia Said bin al-As. Na huyu Ismail amesimliwa na mtu aliyohudhuria mazishi ya Sayyidina al-Hasan, maneno yakawa yale yale, taqaddam falaula annaha sunnatun ma qaddamtuka, ikapatikana tena maneno yale yale. Kwa hivyo udhaifu wa bwana Ibn Abi Hafsa utawekwa pembeni sasa, kwa sababu hadithi yenyewe imekuwa ina viungo vizuri sana vya kwamba ni yenye nguvu. Hivyo ndivyo namna anavyotoa nguvu Albani ya kwamba ni bora zaidi kumpa amiri almu'minina au mkuu katika dini ya Kiislamu, mtu anayeheshimika pahala, anao uadilifu fulani, ya kwamba anategemewa, basi bora achukue yeye nafasi ile, huenda ikawa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kusali ya jeneza, kusali jeneza lile imamu akawa jamaa yake mtu. Lakini nasema kwamba haya ni mas'alatun ikhtilafiyya, ni masala ambayo ndani yake mna khitilafu. Yeye Sheikh Albani kategemea dalili ya hadithi hii nzito sana kwake yeye ameiona, lakini atataja mategemezi ya wengine wanaosema kwamba ni bora asimame mtu wake maiti asalie yeye mbele zaidi. Atataja dalili hizo. Tayib, anasema wa hiya mutaba'atun qawiyya, na huo ni ufuataji uliokuwa wenye nguvu.
Wa in lam yusamma fiha man shahada alqissa, japokuwa hakutajwa kwa jina ni nani huyo aloshuhudia kile kisa chenyewe cha kuwa kwamba Saidina al-Husaini alimwambia Said ibn al-Asi kwamba wewe swali maneno yale, japokuwa hakutajwa kwa jina. Faqad sammahu Salimun, itakuwa kamtaja yeye Salim ibn Abi al-Asi. Huyu Ismaili akasema akhbarani man shahida, lakini huyo naomba dhaifu Salimu ibn al-Asi kamtaja, kama raaita, kama ulivyokwisha kuona nyuma huko. Wa ghayruhu aidan, na kuna wengine vile vile wametaja jina lake, kama yushiru ila dhalika qaulu al-Hafidh, kama inavyoashiria hayo neno la bwana Hafidh. Lakin rawahu an-Nasa'i, akasema kwamba lakini amesimulia Imamu Nasai wa Ibn Majah, lakin fihi ma yati, lakini ndani yake kuna haya maneno yafuatayo. Wa huwa nayo ni sasa, anaingia athani. Albani nyuma pale maneno alisema hapa panataka kutizamwa katika maneno ya bwana Hafidhi aliposema kwamba huyu Salim ibn Abi Hafsa dhaifun. Alisema Albani hapa panataka kutupiwa macho ni kwa sababu ya sura mbili. Sura ya kwanza kaitaja hiyo hapa, na sasa anakuja na sura ya pili. Athani, sura ya pili, anasema Albani, anni lam aqif ala alhadithi fil janaizi, hakika mimi sikusimama juu ya hadithi katika jambo la mazishi, min sunani Nasai, katika sunna za Nasai, yani kitabu cha hadithi ya Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah peke yake. Walam yuwarridhu an-Nabili, na wala hakuleta maneno yoyote ile Nabili fi Dhakhairi, katika kitabu chake cha Dhakhairi. Yani kote kwa Albani ikatembea kote, anasema mimi sikusimama peke yake katika Sunan Nasai na Ibn Majah, bali nimeangalia kwenye Dhakhairi vile vile ya Nabili, hakuleta maneno yoyote fi Masnad al-Husaini, katika Masnad al-Husaini, wala fi Masnad Abi Hazim, wala katika Masnad Abi Hazim sikukuta mimi kwamba inapondwa hadithi ile kwa udhaifu wa Ibn Abi Hafsa. Lakini akasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuaye kama kuna udhaifu wowote. Halafu anaendelea, tunaendelea na maneno yaliyoko chini kabla ya kuendelea katika ukurasa wa 102 kabisa, hatugusi bado nambari 67, tunaangalia hizi ikhtilafu za wanavyuoni kuhusu ubora wa nani asimame imam kusalia jeneza. Anazidi kusema Albani, waqad awrada Ibn Hazm fi al-Mahalli, na vile vile amesimulia Ibn Hazm kwenye kitabu chake alichokiita al-Mahalli, amesimulia hadhihi al-qissa, kisa hichi amekisimulia bisighati al-jazmi, kwa sigha, yani kwa namna ya kukitilia nguvu, walam yudhaifha, wala hakukipa udhaifu hata kidogo. Bado Albani ameshikilia kwamba hii hoja ina nguvu, ma annahu lam ya'khudh bima dallat alayhi min al-hukmi, pamoja na kwamba yeye hakuchukulia kitu kinachotoa dalili juu yake katika hukumu. Faqala, akasema hivi, qulna, sisi tulieleza, lam nad'u lakum ijma'an, hatujadai kwenu nyinyi kwamba kisa hichi kina makubaliano ya masahaba wote au maimamu wote. Fatuaridhuna bihadha, basi kwa hivyo mnaweza mkatupuuza kwa jambo hili. Walakin idha tanazaa al-aimma, lakini pale watakapozozana maimamu katika jambo, wajaba raddu ila alqur'ani was-sunna, itakuwa ni wajibu jambo hilo kulirejesha katika Qur'ani na katika Sunna, kama Qur'ani ilivyosema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kwa hivyo mimi sikudai hapa kwa jambo hili kwamba limekubaliana na maulama wote, mnaweza mkanipuuza hapa, lakini watakapozozana maimamu, wengine wakasema kwamba ni bora asalie Amirul Mu'minin au mkuu wa dini, na wengine wakaganda kwamba la, asalie jamaa yake maiti ndio awe imamu. Basi turejeeni kwenye kitabu cha Qur'ani na turejeeni kwenye sunna ya Mtume, huko tutakuta dalili gani?
Wa fil Qur'ani wa sunna, na katika Qur'ani na katika sunna, ma auradna, kuna yale ambayo tulioyataja sisi. Yepi hayo? Albani anaeleza sasa. Kuntu, anasema mimi nikasema hivi, wa kaanna Ibn Hazm, hapa imekuwa kama kwamba huyu Ibn Hazmi rahimahullahu, Mwenyezi Mungu mrehemu, yeye imekuwa la yara anna qawla sahabi, haoni kwamba neno la sahaba pale anaposema as-sunnatu kadha, sunna ni jambo fulani, haoni kwamba hiyo itakuwa fi hukmi marfuu, ni katika hukumu ya kunyanyuliwa kwamba hiyo moja kwa moja ni kauli ya Mtume. Yeye itakuwa hakuna hivyo. Wa hadha khilafu almutaqarrar fi al-usuli, na hii itakuwa ni kinyume na namna ilivyokubaliwa katika jambo la fani ya usuli, ya watu wa usuli hawakukubaliana hivyo. Wamesema watu wa usuli, madhali sahaba wa Mtume anaaminika, anasema kwamba sunna ni hivi, basi hiyo irufaishwe mpaka kwa Mtume moja kwa moja. Sahaba wa Mtume ni vigumu kabisa kumzulia Mtume Mwenyezi Mungu uongo. Tayib, shakaeleza anna dhalika fi hukmi marfu', kwamba katika usuli ikiwa sahaba atasema kwamba kitu fulani ni sunna, basi itakuwa hukumu yake marfu'. Wa huwa sawabu insha Allah, na hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyosibu apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa sayati ziyadatu bayanin lihadha, na itakuja ziada ya ubainifu kwa jambo hili fil mas'alati athalith wasabiin, tukifika katika masala nambari 73 itakuja tena habari hii kwa upambanuzi zaidi. Sasa Albani anataja hizo dalili ambazo wameegemea wale walioona asimame imamu kuswalia mtu wake maiti. Anazitaja dalili hizo, anasema wa amma ma ashara ilaihi Ibn Hazm min alqur'ani, kitu alichoashiria Ibn Hazmi kwenye Qur'ani pale aliposema kwamba watakapogombana maimamu turejee kwenye Qur'ani na Sunna, na yaliyomo kwenye Qur'ani na Sunna ni yale ambayo sisi tumeshayataja. Jambo lenyewe ni hili: wa amma ma ashara ilayhi Ibn Hazm min al-Qur'ani wa Sunna fayu'ni, anakusudia Ibn Hazmi qaulahu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema katika sura Anfal, wa ulul arhami, na watu waliohusiana kinasabu, ba'dhuhum aula bi ba'dhin, baadhi yao ni bora zaidi, fi kitabillahi, hivyo ndivyo ilivyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Basi wale ambao wametegemea kwamba asalie mtu aliokuwa jamaa yake, wameitegemea kipande cha aya hii. Albani ataivunja hoja hii kiufundi, kitaalamu, kwa sababu yeye amebobea sana katika mambo haya. Anasema kwa Qur'ani wametegemea wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah min almuhajirin au min almu'minin au kama qala subhanahu wa ta'ala, yani bora wao waliohusiana kwa nasabu kuliko waliohajiri, kuliko waumini wengine, yani mtu na damu yake ndio bora zaidi. Akachukulia tamko lile moja kwa moja linaweza kuapply hapa katika kitendo cha kusalia jeneza. Na kwa upande wa sunna walioegemea kwamba bora zaidi asimame jamaa yake yule maiti, wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alati, na kauli yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema katika hadithi inayofuata mbele, fi almas'alati talia, katika masala yatakayofuata mbele, yani 67, yani Mtume kuna tamko katamka hivi: la wala yaummanna ar-rajulu fi ahlihi, wala asikawe uimamu mtu kama anakwenda kwa mtu mwingine kuhusu watu wake nyumbani kwake pale, asichukue nafasi akataka kuswalisha yeye pale. Na Mtume akaongeza maneno mengine, na wala asikae katika nafasi yake mtu mwenye nyumba, nafasi ya heshima yake asikae ila apate idhini yake. Sasa Sasa wale ambao wanaona kwamba asalie jamaa yake ile maiti, wameona kauli hii ya Mtume vile vile inafanya kazi moja kwa moja kwamba aliye bora zaidi kusimama kusalia jeneza atakuwa ni mtu wake maiti. Qur'ani imesema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na hadithi ya Mtume kasema la yaumanna ar-rajulu fi ahlihi, asikae kuongoza sala mtu katika watu wa jamii fulani ikawa watu wenyewe wapo pale akawa anaongoza yeye. Kama fi riwayatin, kama ilivyokuja katika riwaya istadalla bihi Ibn Hazm, ambayo ametolea dalili Ibn Hazm ala anna al-ahaqqa bis-salati ala al-mayyit, juu ya kwamba aliye na haki zaidi kusalia juu ya maiti al-awliyau, ni wale mawali wa yule maiti, kwa kutegemea aya ya Qur'ani ile na hadithi ile. Albani anasema wala yakhfa, na wala halifichikani, annahu istidlalun bilumumi. Hapa ndio ubingwa anaotumia mwenye fani yake. Sasa anasema dalili hizi si jambo ambalo linafichikana, liko wazi wazi kwa watu wataoingia katika fani ya usulul fiqh, wataona aya ya Qur'ani na hadithi ya mtume ile ni dalili kwa mkusanyiko wa mambo. Pale Qur'ani imekusanya mambo, haikuweka hususia katika sala ya jeneza. Imetaja wa ulul arhami, aya ilikuwa inazungumzia habari ya mirathi kwa hakika, lakini lafdhi ya amun umumia, si khasun. Na katika fani ya kiusuli ile khasun inakuwa muqaddamun ala al-am. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa specialized kwa jambo fulani, basi kitatangulizwa mbele kuliko ile tamko la jumla jamala katika mambo mengi. Anasema Albani, ikiwa ameegemea hivyo aya ya Qur'ani ile na hadithi ile, Albani anazivunja kitaalamu. Anasema la yakhfa annahu istidlalun bilumumi, hapafichikani hapo kwamba hiyo ni dalili katika maneno yaliyokusanya hali nyingi, hamna hususia hapo. Anachokizungumza Albani, kuna kitu khasun kwa maiti. Yule Husaini, Sayyidina al-Husaini alikuwa anaweka khasun kwa jambo la kusalia maiti. Anamwambia Said ibn al-Abi al-As, Said ibn al-As anamwambia taqaddam walaula annaha sunnatun ma qaddamtuka. Nani Husain? Husain ni mjukuu wa Mtume, ni katika ahli baiti wa Mtume, ni sahaba wa Mtume. Anatamka yale kwa ndugu yake, kaka yake Al-Hasan. Anasema Albani, mimi pale nimeganda kwamba lile jambo la kusalia jeneza ni hasu. Na hii lafzi ya kwenye Qur'ani wa ulul arhami ndio na watu waliohusiana kidamu, au la bibadhi, wao ndio bora zaidi baadhi yao kusimamiana baadhi ya mambo ya wengine, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mungu kilivyo. Lakini zile aya ukizitizama mkururo wake zilikuwa zinazungumzia kunasikhiwa mirathi walipokuwa wakirithiana Waislamu wa Maka na Waislamu wa Madina katika wakati wa hatari. Maana walipohama Muhajirina wamekuja pale Madina ugenini, hawana chochote, wameacha majumba yao, wameacha mashamba yao, wameacha mali zao, wamekuja pale na nguo zao za mwilini tu wengine, na wengine wamesafiri kwa miguu, wamefika pale miguu imewavimba, imepasuka pasuka. Basi pale katika wakati wa hatari ule, Mtume akatoa amri ya kwamba mtarithiana Waislamu baadhi yenu kwa baadhi ya wengine, na huu ni udugu wa kidini. Ikawa watu wanarithiana. Baadaye ikashuka aya kufuta ile hukumu ya kurithiana kwa Uislamu. Qur'ani ikaweka mirathi iwe inakwenda kidugu hasa, wa ulul arhami, na watu waliohusiana kwa damu, aula bibadhin fi kitabillah, wao wamekuwa ni bora zaidi kwa baadhi ya wengine kurithiana kama ilivyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Si kama ile aya itakuwa imejifunga kwenye mirathi peke yake, itakuwa bila shaka ni tamko lilokusanya mambo mengi yanaingia pale, ni lafdhu ya amun. Hivyo ndivyo anavyovunja Sheikh Albani kitaalamu mwenyewe.
Anasema wala yakhfa annahu istidlalun bil umumi. Akisha akasema wadaliluna, na dalili yetu sisi, yani yeye Albani na watu waliokuwa na madhani na mawazo kama yeye, dalili yetu sisi wa huwa hadithul Husayn, sisi tumeganda kwenye hadithi ya Husaini. Kwa maneno hayo anakusudia Albani, ukitaka kuniondoa kwenye hadithi ile niweke pahala pengine penye suna ya Mtume iliyokuwa haina wasiwasi. Unaniondoa pale, unaniweka pahala pengine, nimekaa pahala pengine pa Mtume, sio niondoe hapa uniweke pahala kidogo panaleta khitilafu. Anasema kwa lafzi ile ya umumian, bado hujaniondoa mimi, ninaganda pale pale. Wa daliluna, na dalili yetu sisi, Albani anasema wa huwa hadithul Husayn, nayo ni hadithi ya Husaini radhiyallahu anhu. Anasema dalili ile khasun, ni dalili khasun, na yale maneno yaliyotajwa nyuma kwenye Qur'ani na hadithi ya Mtume walizoegemea mwingine, anasema ile ni lafzu ambayo ni umumian, yetu sisi ni khasun, wa huwa muqaddamun, na hiyo khasu kwa kiusuli fiqhi itakuwa ni jambo lenye kupewa kipaumbele, kutangulizwa mwanzo, kama huwa muqarrarun fil usuli, kama ilivyokubalika katika fani ya usuli fiqhi kwamba khasun itatanguliwa ipewe mwanzo, halafu amu itakuwa nyuma. Naam. Baada ya hapo, baada ya kuvunja Albani kibingwa hivyo zile hoja za upande wa pili, anasema walidhalika, na kwa sababu hiyo basi ya kutangulizwa mbele khasu kuliko amu, anasema ni jambo ambalo halifichikani kwamba hoja zile ambazo wametegemea upande wa pili ni hoja za maneno yaliyokusanya mambo mengi. Yetu sisi ni khasun kwa jambo la mazishi, kauli ya Husaini ile. Anasema kwa sababu hiyo, dhahaba ila ma dhakarna, ndiyo wameelekea kwenye yale tuliyoyataja sisi, jamhurul ulama, jamhuri ya wanavyuoni ndivyo walivyoelekea upande huo. Anakusudia wengi wanavyuoni wameelekea huko. Kama nani? Ka Abi Hanifa, Imamu Abi Hanifa na wafiki, atakayesimama kuswalia jeneza la Muislamu ni yule amiri almu'minina wa pale au kadhi wa pale au ni mtu ambaye ana wadhifa fulani katika dini. Anasema ni bora zaidi kuliko yule mtu wake. Abu Hanifa yuko upande huo, wa Malik na mwanafunzi wake Imam Maliki yuko upande huo, wa Ahmad na vile vile Ahmadi mwanafunzi wa Shafi, Shafi ambaye kasoma kwa Malik yuko upande huo, wa Ishaqa na huyu Ishaqa ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Kishafi yuko upande huo, wa Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir yuko upande huo, wa Shafi'i na mwenyewe Imam Shafi vile vile kawafiki huko, lakini fi qawlihi al-qadim, Shafi yeye katika tamko lake la mwanzo la zamani, ina maana amelivunja baadaye kwenye kauli jadidi. Imam Shafi akaja akazunguka akasema, nitaona bora jamaa yake asimame zaidi kuliko mtu mwingine. Ina maana zimemvutia zaidi Shafi zile kauli za umumian wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd fi kitabillahi, zimemvuta zaidi, na ile hadithi ya Mtume iliyosema la yaummanna ar-rajulu, asisalishe mtu, asikae imamu mtu kumsalisha mwingine, fi ahlihi, kwa watu wake alionao nyumbani. Imam Shafi kauli zile zikamvuta zaidi, akatoka kwenye grupu hili akaingia grupu jingine. Lakini mwanafunzi wake Ahmadi yuko huku, mwalimu wake Maliki yuko huku, kama fil majmu'i, kama yalivyoelezwa hayo kwenye kitabu cha Majmu'i kwamba kuna kauli qadim ya Imam Shafi alikubali hivi kwa hakika mwanzo, lakini baadaye akatoka hivi. Anasema tena Albani, thumma stadaraktu, kisha mimi nikadiriki katika uchunguzi wangu baada ya kupitia vitabu vingi, faqultu, nikaja nikabaini jambo jengine lenye kutia nguvu hoja yangu zaidi.
Albani anasema innal haditha, hakika ile hadithi iliyotegemewa, la umuma lahu fima nahnu fihi, hata kumbe haina hata ile tamko la umumia katika jambo ambalo sisi tunalieleza. Lianna maanahu, kwa sababu ile hadithi kumbe maana yake nimeichungua zaidi, nimeona kwamba Mtume anakusudia hivi, la yusalliyanna ahadun imaman, kabisa asisalishe mtu akawa yeye ni imamu, bisahibi albaiti, kumsalisha mtu wa nyumba fulani, fi baitihi, akiwa ndani ya nyumba ya mtu yule, yeye madamu ni mgeni pale, asimsalishe yule. Anasema hivi ndivyo ilivyo maana ya hadithi ile. Kwa hivyo haitoweza kuletwa hapa katika mambo ya mazishi, ni katika swala za fardhi zile. Wa hadha bayinun, anasema haya mambo yako bayana ya waziwazi, fi majmu'in, kwenye kitabu cha Majmu'. Wa alafu anasema riwayatul hadith fi majmu'i riwayatul hadith, katika mkusanyiko wa mapokezi ya hadithi. Hivyo jambo hilo liko wazi, fi majmu'i riwayatil hadith, ndani ya mkusanyiko wa simulizi za hadithi. Fa fi riwayatin li Muslim, basi katika mapokezi ya Muslim kauli imekuja waziwazi hivi, Mtume kasema wala yaummanna rajulu rajula fi sultanihi, wala asiongoze mtu swala kumuongoza mtu mwingine, fi sultanihi, katika ile nguvu yake alionayo pale kwake mwenyewe. Wa fi ukhra lahu, na katika riwaya nyingine ya Muslim, wala taummanna rajul, na wala usende ukamuongoza mtu kwenye swala, fi ahlihi, akiwa kwa watu wake nyumbani, wala fi sultanihi, wala katika nguvu yake mwenyewe alionayo. Fahadha hujjatun ala Ibn Hazm, basi hii imekuwa ni hoja aliyoegemea Ibn Hazm hii, lianna dhahira, hapa uhakika jambo la waziwazi linavyoonyesha, anna almurada bihi, madhumuni yake hapa as-sultanu alladhi ilayhi, ni ile nguvu ambayo iko kwake yule mtu, wala umuri nasi, na sio kuhusu mambo ya watu, ni nguvu alionayo yule mtu pale kwake. Au kama anakuja mtu mfalme kwa mfano, ana ufalme wake, wakati sala umefika, anataka kumsalisha mtu aliyomwendea nyumbani kwake pale, mtume kakataza vile, ule utawala wake mwenyewe mwenye nyumba pale, labda atoe ruhusa yeye, sio mtu achukue nguvu pale ya utawala akae kitako katika nafasi yoyote ile mpaka mwenye nyumba amkurubishe. Wadhahiru aidan, na inavyojionyesha wazi vile vile, annahu muqaddamun, kwamba hilo jambo ndilo lenye kutangulizwa ala ghairihi, kuliko mwingine aliyokuja mgeni, walau kana akthara minhu qur'anan, ya hata kama atakuwa yeye yule mgeni aliyokuja ni mwenye Qur'ani nyingi zaidi. Halafu anasema undhuru Shaukani, hayo mambo yote yaangalie kwenye kitabu cha Shaukani kwenye Nili al-Awtari, utayapata kwa ukunjufu zaidi. Sasa baada ya kumaliza hoja hizo namna alivyojibu Albani, masala hayo ni ikhtilafu kwa hakika. Imam Shafi tunamuona ana kauli qadim, alafu akatoka akaona kauli jadidi. Mwanafunzi wake Ahmad kabakia kule kule kwamba aliye bora zaidi kusimamia jeneza kusalisha ni mtu mwenye madaraka katika dini, kwa mfano Amiri al-Mu'minin au kadhi au hivi au hivi. Lakini nasema kwamba wako wanaofuata mwelekeo kwamba yule jamaa yake maiti ndiye anaye haki kupewa mbele, na hoja zao ni kama zilivyo kwenye Qur'ani. Albani yeye amezivunja hoja zile kwa hakika, lakini hayo mambo si mambo ya kugombania Waislamu wasije tofautiana katika mambo kama hayo. Ni mambo ambayo ikhtilafu ipo ndani yake, na kila mmoja ametaja hoja, kila kikundi kina hoja. Huyu Albani ameegemea kauli ya Husain ibn Ali, mjukuu wa Mtume, na pale kayafanya yale Husaini, pana Waislamu, pana maswahaba tele. Anamwambia vile kuna maswahaba wa Mtume pale, kama ni makosa pale wangempinga pale pale, la, hilo haliwi, huo ni uongo, si kweli. Ingia mwenyewe Husaini usalishe baita ndugu yako, kwa sababu Mtume akasema hivi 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 hivi.
Lakini kule kunyamaza masahaba pale wasimpige Husaini, ina maana kwamba masahaba wakielewa jambo lile nao vile vile. Hapo ndipo alipoganda Albani kuegemea. Na kwa huu upande wa pili vile vile kuna aya ya Qur'ani na kuna hadithi ya Mtume, lakini pengine wamezifahamu kwa namna nyingine aya za Qur'ani zile na hadithi zile. Ndio maana Albani akasema mimi bado niko hapa hapa na siko peke yangu, na jamhuri iko hapa hapa. Akamtaja Abu Hanifa, akamtaja Imam Malik, akamtaja Imam Ahmad bin Hanbal na hata Shafi vile vile kwenye kauli kadimi. Ni masala ya ikhtilafu kwa hakika, lakini katika kuyafunga masala haya yote yatategemea kwa hakika katika hii sehemu tunayoingia sasa, sehemu ya 67, huenda ikatupa njia ya mwangaza katika maamuzi yawe vipi. Tayib, anasema Albani, fa in lam yahdhur alwali, basi kama hakuhudhuria yule liwali au amiri almu'minina au naibuhu au hata naibu wake alio chini yake vile vile hakuhudhuria kusalisha maiti yule, kusalia maiti yule, anasema Albani, fal ahqqu bil imamati, hapa sasa mwenye haki ya kusimama kusalia jeneza, aqra'uhum likitabillahi, ni yule aliyewazidi wengine katika kukijua kukisoma kitabu cha Mungu. Maana hata katika sala jeneza ndani yake mtasoma Qur'ani, bali itakayosomwa ni ile ambayo Al-Qur'anul Azim, nayo ni Suratul Fatiha, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura Hijri, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'anal Azim, na tumekupa Muhammad aya 7 zenye kurejewa rejewa kwenye kila swala, mpaka sala ya maiti imo sura ile, na imekuwa sura hiyo ndiyo Qur'ani tukufu kuliko sura zote. Basi imekuwa pale anatakiwa apatikane mtu ambaye amewazidi wengine katika usomaji wa Qur'ani. Kauli hii huenda ikatoa uamuzi, pengine hata yule liwali hatofaa, ingawa Albani ameweka hapa kama hakuhudhuria liwali, kama hakuhudhuria naibu wake. Hapa itafuatwa kauli ya Mtume ambayo imekusanya mambo yote. Mtume amechanganya kwa hakika, hakukusudia swala hii ya fardhi peke yake, hakukusudia swala jeneza vile vile. Amesema fal ahqqu bil imamati aqra'uhum likitabillahi, katika hadithi ambayo itakuja mbele sasa hivi. Thumma, kisha kama walioko pale wanafanana sawa sawa katika jambo la kusoma Qur'ani, thumma ala tartibi alladhi, kisha iwe inakuja kwa ule mpangilio ambao warada dhikruhu fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, umekuja katika utaji wake kwenye kauli yake Mtume pale aliposema hivi ifuatavyo. Mtume kasema, ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillahi. Hiyo sasa hadithi ya Mtume. Sasa awaongoze watu kwenye swala yule mtu ambaye amewazidi wengine kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba ile ya gavana, ile ya nani na ya nani, vile vitu vitekwa upande, kwa sababu pengine yule gavana hayumo kwenye Qur'ani, labda si mzuri. Ni jambo ambalo mustahil, ni jambo ambalo haliyumkiniki kwa Waislamu wakati huo kumpa wamiri mu'minina, kumpa ugavana mtu ambaye hajui Qur'ani, jambo mustahil kabisa. Lakini tuchukulie imetokezea katika wakati wetu sisi huu tulionao, huenda akapewa ukadhi ambaye yeye ni muflis kwenye Qur'ani, hajui kuisoma kwa hukumu. Huenda katika wakati wetu yakawepo hayo. Ikitokezea hivyo, basi Mtume anasema ya ummu alqaum, awaongoze watu kwenye swala, aqra'uhum likitabillahi, yule msomaji wao alowazidi wote kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa in kanu fil qira'ati sawaa, basi wakiwa katika kisomo wako sawa sawa, fa'alamuhum bisunna, atakayepewa umbele pale yule aliyewazidi wengine katika kutambua suna ya Mtume ndani ya ibada ile. Suna ya Mtume ikoje? Sio atambue zaidi khurafati na anafanya watu na hivi na hivi. Suna ya Mtume ikoje katika jambo hili? Yule ambaye anajua zaidi ndiye atachukua nambari 2 pale.
Fa in kanu fi sunnati sawaa, na wakiwa katika kutambua sunna ya Mtume wako sawa sawa, hapa sasa utumia fa aqdamuhum hijratan, aliyetangulia mbele kuhajir kutoka Maka kwenda Madina. Na hapa unaweza ukasema vile vile aliyesilimu mwanzo labda. Fa in kanu fil hijrati sawaa, na wakiwa katika kuhajir pia wako sawa sawa, fa aqdamuhum silman, atapewa hapa kipaumbele aliyesilimu mwanzo. Wala ya ummanna ar-rajul. Kisha katika hadithi nyingine imekuja baada ya hapo wakiwa ni sawa sawa katika kuhajiri, mwisho iko tena umri wa mtu mwisho. Mtume akafunga wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, na wala asimswalishe mtu kumswalisha mwingine katika nguvu yake ya dola alionayo. Asiwe mtu ni mfalme, asiwe rais, ikawa urais wake anataka kuutumia na ufalme wake popote pale, hata katika ibada za Mwenyezi Mungu. Yani atakuja pale awe escorted pale, yani apewe imamu aswalishe pale. Hicho kitu hakiumkiniki katika dini, isipokuwa kama mfalme yule au rais yule amewazidi watu pale katika fani hiyo, na yeye anastahili zaidi. Lakini ikiwa yuko nyuma kapitwa, hapana kujipeleka mbele. Mtume kakataza mambo yale. Wala yaqudu fi baitihi, na wala hana haki ya mtu yoyote kukaa nyumbani kwa mtu, ala takrumatihi, katika nafasi yake mwenyewe aliojiwekea hishma, illa biidhnihi, isipokuwa mwenyewe kama akitoa idhini, karibu kaa kitako, kaa anamshikilia, basi pale atakaa kitako. Lakini hivi hivi tu huwezi kuingia nyumbani kwa mtu ukajikalia unapotaka mwenyewe, eti mwenyewe mwenye nyumba akupe idhini. Hiyo hadithi ya Mtume ilikuwa inaweka nani awe mbele zaidi kuswalisha wengine. Kwa hivyo inaweza kutumika hadithi hii kutuamulia yale yote ikhtilafu yale, yaani watu watatoa kipaumbele kwa mujibu wa kauli ya Mtume iliyokuja sawa sawa kabisa. Hata yule gavana naye vile vile atatazamwa, au kadhi atatazamwa, anao uwezo lakini au kapewa kujuana tu, au kapewa kwa sababu ya kutekeleza maslahi ya yule aliyempa tu. Pengine kapewa ukadhi kwa sababu ya kutekeleza maslahi ya yule anaompa yule, na maslahi yangu unisimamie na kuweka chief kadhi hapa wewe. Pengine hana uwezo kusalisha. Ikiwa ni hivyo basi pale hapana kusalisha, atapewa kipaumbele mwenye uwezo. Hadithi hiyo ya Mtume akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa ghairuhu, na wengineo, min ashabi sunani, katika watu wa sunna, wal masanidi, na katika watu wa mategemezi, min hadithi Abi Mas'ud, kutokana na hadithi Abi Mas'udi al-Badri al-Ansari. Wa qad kharrajtuhu, na mimi nimeitoa hadithi hii fi sahihi Abi Daudi, ndani ya sahihi Abi Daudi kwenye nambari kadha wa kadha. Kisha akasema katika hadithi hiyo iliyokuja katika mapokezi ya Abi Daudi imesema waziwazi, waya ummuhumul aqra'u, na awaongoze watu yule msomaji wao alowazidi wengine, walau kana ghulaman, hata kama atakuwa ni mtoto mdogo, lam yablughu lhuluma, hakufikia umri wa baligh. Madhali pale watu wazima wote ndo kwanza wanatoka karatani, wanaamua kuacha karata, watakusali sasa. Ndo kwanza wanaacha ulevi, watakusali sasa. Sasa ndo kwanza wameacha mambo ya kipuuza kidunia, watakusali sasa. Sasa wakijiona pale ukitazamana wote, haya hata lam yakuni mtu inampa tabu, hata inaapa inaka haipandi hiyo Al-Fatiha hivyo hivyo ndo mata yasara. Basi pale mtoto mdogo aliokuwa hajabaligh watamuweka imamu wao. Tizama Mtume alivyotoa heshima ya Qur'ani hapa katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Hakujali watu na sababu zao, hakujali watu na umri wao, hakujali watu kama walivyo. Anasema hata kama ni mtoto mdogo, lam yablughu alhuluma. Lihadithi Amr ibn Salama, na hayo yamekuja waziwazi kwa hadithi ya Amr ibn Salama aliposema annahum, hakika wao, yani qaumuhu, yani watu wake huyu bwana Amr ibn Salama. Amr ibn Salama sahaba wa Mtume, anasema watu wake wafadu ala nabii, walikuja kama delegation Ujumbe maalum kwa Mtume. Wamekuja pale watu wao wamesilimu huko, wamekuja pale kuchukua mafunzo ya Mtume, kumahiri Mtume katika Uislamu. Falamma aradu an yansarifu, walipotaka kuondoka pale watu wake, qalu, wakamwambia Mtume, kabla tukusahau tunakokwenda sasa sisi tutajuana tabia zetu bwana. Hili jambo la dini ni heshima kubwa, hili jambo la ibada ni heshima kubwa. Ndio kwanza tufahamu Uislamu sisi, tutakwenda kushikiana vigongo kule sisi nyumbani. Tuambie kabisa, ya Rasulullah, man ya ummuna, nani atuongoze sisi kwenye sala? Na tunajijua wenyewe kwa heshima ya dini ilivyo na tulivyoiamini, tutakwenda kuvutana mashati kule. Kaingia mtu mbele atavutwa, kakuweka nani wewe? Pengine mtu aambiwe wewe huna ndevu, kaa nyuma. Pengine aambiwe kofia iko wapi, kaa nyuma. Pengine aambiwe wewe unaweka mikono kifuani, kaa nyuma. Tutakwenda kugombana kule kama tunavyoonana misikitini humu. Watu hawatizami yale maagizo ya Mtume, nani awe mbele kuwa imamu. Watajali kofia, watamwona hana kofia, ondoka, rudi. Watajali ndevu, huna ndevu, rudi nyuma. Sisi hatutakusalisha mtu kwa ndevu hapa. Au watajali mikono yake anaifunga naye pahala gani? Hawatojali kwamba yule ni akrauhum li kitabillah. Basi hawa akamwambia Mtume, man ya ummuna, nani atuswalishe? Tamka tusikie sote sisi, maana tutakwenda kushikia na vigongo kule. Kila mmoja anamtaka mwanawe aingie, au ukoo wake uingie, kabila lake liingie, itakuwa tabu. Bas qala, Mtume akawaamulia akasema, aktharukum jam'an lilquran, atakaye kuongozeni katika swala ni yule mwingi wenu aliyekuzidini.